Qala rahimahullahu ta'ala, as-sabi'u as-sihru, kichenguzi cha saba ni uchawi, kufanya uchawi, asiri, kufanya uchawi, kufanya uchawi. Wa minhu, na miongoni mwa uchawi, uchawi ni Maula wanasema uchawi nini? Uchawi, anasema Ibn Qudama katika Kafi, uchawi ni zile azaimun wa ruqa wa uqad, ni kamba zinazofungwa na visomo vinafanywa na kupulizia hapo, tuathiru fil abdan, vinaathiri kabisa kwenye mili na kwenye nyoyo, vikamuuguza mtu au vinaweza kumuua kabisa, au vikamwachanisha mtu na mume wake, au mmoja akawa anaona anamwendea ahli yake na hamwendei, au mwanamke anaendewa na haendewi. Uchawi ni fundo zinazofungwa alafu zinapuliziwa pale, ilikuja min shari nafathat fil uqad, najikinga kwako kutokana na shari za wenye kupulizia katika kamba zilizofungwa, katika fundo zilizofungwa. Wanasema azaimun wa ruqa wa uqad, azaimun wa ruqa wa uqad tuathiru fil abdan wal qulub, zinaathiri, tuathir fil abdan, kwenye miili, kwenye nyoyo. Fayumridhu au fayumridhu wa yaqtul, wakati mwingine vinaua kabisa na vinamfanya mtu akaugua, vinaachanisha mtu na mwenza wake. Wakati mwingine anaona mtu anamwendea hali yake na hamwendei. Uchawi uko hivyo, na uchawi ni haki, upo. Uchawi upo, lakini inatakana usiuogope. Mu'tazila wao wasema uchawi hakuna bwana, uchawi ni takhyili pekee, mazingambo ndio upo. Uchawi wa mazingambo upo, wa kuzingua ule mazingambo, maana yake unaona kitu tofauti. Haya, wale jamaa walikuwa wanakujaga mashuleni wale wakichana karatasi alafu wanatoa pesa, si mnakumbuka? Ule ni uchawi ule. Wale wanafanya uchawi wa kuzingua watu. Sasa nyinyi mnaambiwa badilisha nguo ya ndani, badilisha viatu, utaona kweli. Ndio nani alikwambia hivyo? Wewe unafundisha uchawi. Kwa hivyo uchawi unabatilishwa kwa sheria peke yake, kisheria. Kwa hiyo uchawi upo. Mu'tazila wanasema uchawi ni mazungumzo peke yake, hakuna uchawi bil haqiqi, hakuna. Ahlu sunna wasema as-sihru haqqun wa lahu ta'thirun. Sheikh Hafidh al-Hakami katika usuli yake pale ameeleza sunna min usul. Kwa uchawi upo, amekadiria Allah kuwepo, ni mtihani kwa watu, si kwamba anapenda watu wafanye. Ndio maana maneno haya ya Hafidh al-Hakami. Kwa hivyo uchawi upo, ndio kauli ya Sunna. Wakati mwingine Ibn Kathir ukisoma katika tafsiri anasema waqala ahlu sunna, akiwakusudia Mu'tazila. Sasa si sawa, Mu'tazila laisu min ahli sunna, si katika ahli sunna. Kwa hivyo uchawi upo. Sasa kichenguzi cha saba ni asihr, ni kufanya uchawi au kufundisha uchawi au kujifunza uchawi. Kufanya uchawi, kujifunza uchawi, kufundisha uchawi, kufur. Wa minhu, darsa ya uchawi inakuwa pana, kwa sababu wewe hauwezi kufundisha, hauwezi kuwa mchawi, kujifunza uchawi, kufundisha uchawi mpaka ujikurubishe kwa mashaitani kwa kuyafanyia mambo ambayo ni hasa lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu, na miongoni mwa asihir, As-sarfu, nini maana sarfu? Ayansarifa al-insanu an zawjatihi ba'da al-mahabba. Na miongoni mwa uchawi ni as-sarfu, kumgeuza mtu kunako ahali yake baada ya mapenzi. As-sarfu ni kumuondoa na kumkondoa mtu kwa ahali yake, au ni kuondoka mtu kwa ahali yake baada ya mapenzi. Unaweza kufanya sihiri ukawa mke wako umpendi tena, umekaa naye miaka 10 ulikuwa unampenda, hajafanya kitu, ukiingia ndani unaona kama kibonzo fulani, kama katuni fulani hivi, umefanyia uchawi. Jamaa mmoja uchawi uko hivyo. Sasa kufanyia uchawi hata hawa, unajua kawaida, hata mtu ambaye ana tabia ya kutongoza tongoza wanawake mtaani, akishaingia kwenye kutongoza kwa mtaani, anamuona yule mwanamke wa kule mtaani ni mzuri. Akiingia nyumbani kwake, mke wake anamwambia mume wangu karibu chakula, yaani anaona kama katuni fulani tu hivi. Anafika nyumbani ana hasira, ni mapenzi hamna kama ya mwanzo. Sasa hiyo ameingia kwenye uasi. Lakini uchawi ukiwepo, hata bila kuingia kwenye uasi, uchawi ukishafanyiwa mke wako unamuona si mzuri tena, ukawa haumpendi kama ulivyokuwa unampenda mwanzo. Kwa hiyo ndio maana asaf. Unaweza ukaoa pia mke wa pili ukafanyiwa hivyo, mke wako wa kwanza ukawa haumpendi, si kwa sababu ya vitimbi vyake, labda yule wa pili amekufanyia mambo. Kwa hiyo ni jambo la hatari sana. Swala kuingia kwenye mathna linahitaji umakini mno, si kwenda kujiokotea hawa wanawake wa mtaani ambao wao wanaona ushirikina, kwenda kwa waganga wapigana ni jambo la kawaida. Mwenzangu unaambiwa jitetee, wanakutengenezea mazingira, sababu wao wanaona ni itetee ndoa yako. Labda sasa wanawake walivyo na ujinga wao, wanadhaniaga kwamba wanapigwa vita kila muda. Yaani huyu anadhani anapigwa vita kule na huyu anadhani hivi. Wewe sasa katika hali hiyo, yeye anaenda kuchukua silaha, anaambiwa aende kwa mtaalamu, na wanawake akili zao mara nyingi zinakuwa kinyume nyume. Yaani yeye anaambiwa aende kwa mtaalamu, tayari wanajuana wao. Tofauti na mwanamume, huwezi tu kumwambia kuna mtaalamu, lazima atahoji mtaalamu ndo nini sasa? Yaani kwa sababu mwanamume anaamini yeye ndiye mwenye kutengeneza jambo, lakini wanawake wana tabia hiyo. Yeye akiambiwa tu kuna mahali nikupeleka kwa mtaalamu utapata hela. Na sasa hivi tazama kwenye mitandao, wanawake wengi wanaingia kwenye shirki kwa sababu yani akili zao zimemili hivi. Kwa hiyo inahitaji kuwa makini sana katika jambo la kuongeza. Tukapata mwanamke atakayekuwa na tabia hizo, mtihani. Ukawa unawekewa madawa mzee, unawekewa madawa, ukienda kuoga ukifanya hivi, mtihani. Kwa hiyo maana katakana uwe mwanamke mwenye dini, mwanamke ana hofu na Allah. Mwanamke mwenye hofu na Allah utamjueje? Ni yule ambaye yaani mwanamke ana tabia. Sasa hili natakana kuulizia pia kufahamu, sababu watu wapo wanaojua. Sio kudanganyana, nyinyi kudanganyana mwanamke ambaye ukimwambia usifanye, dini inataka hii haitaki, anaacha. Lakini ukimwona mwanamke mbishi mbishi, mjuaji, huyu mwanamke si wa kuoa. Mwanamke mzuri mwenye dini ni yule ambaye ukimwambia acha anaacha, fanya anafanya. Lakini kuna wale wanawake wale waliosoma, hasa hasa wale waliosoma wakaenda mpaka form 4 chuo kikuu, waongeaji sana, hao wanawake ni hatari sana. Sisi tutakana tuwe wanawake wa shamba. Unajua mwanamke tabia, yani sifa nzuri ya mwanamke ni kuwa mshamba. Kwa hiyo msipende kuoa wanawake wajuaji wale waliohitimu vyuoni. Hawa wanawake ni wasumbufu sana, wallahi nakwambia. Tahadharini na wanawake waliosoma mpaka mavyuo. Mara nyingi wanakuwa wasumbufu, mara nyingi wasumbufu, kwa sababu wajuaji. Mwanamke anayejua jua vitu vingi, huyu hatari sana.
Anajua Instagram, Twitter, Telegram, anajua WhatsApp, vitu gani. Huyu sio mwanamke wa kuoa kiushauri, kiushauri. Mwanamke wa kuoa ni yule ambaye mshamba, hajui Facebook nini, hajui simu nini, smartphone hajui. Yani yeye ni mshamba mshamba, hata kumpeleka hoteli fulani nzuri anaona yani umemkirimu, hajui kabisa yani mambo hayo. Yani yule mwanamke wa kuoa. Turudi kwenye mada tumalizie hapo. Kwa hiyo ni kwamba mtu anaweza kageuzwa baada ya mahaba akawa na mahaba, inaitwa asarf, ni uchawi, aina katika uchawi. Wal atfu, atfu maana yake an yanatifa almar'u au al-insanu ala zawjatihi au imra'atin ukhra hatta yakuna munqadatan kalbahima, ni mtu akawa anakokotwa, yani maana yake nini? Wal atfu, na kufungwa, yani na kukokotwa na mwanamke au kinyume. Sasa mwanamume anakokotwa na mwanamke, yani kuna uchawi unafanyika, unakuwa zuzu kwa mwanamke. Wal atf, na hii ni hatari jamaa. Unakuwa yani wewe kwa mke wako, yani ukigombezwa kidogo tu, tulia, sawa, nisamee mke wako. Simu moja tu ukipigiwa, ukikatiwa tu simu na haha, mke wangu unajua sipendi tabia hii, mimi sipendi, unajua unapofanya hivi mimi najisikia vibaya. Mwanamume anasema. Kwa hiyo mwanamume anashikiliwa na mwanamke, anaongozwa. Ndio hiyo al-atf, ni mtu akawa ni mwenye kuongozwa na mwanamke. Kuna wanawake wako hivyo, na wanawake wanaambizana. Sasa kwenye kuambizana wanashauriana katika njia mbili. Wanashauriana katika kufanya mapenzi, yani kumfanyia mahaba, kumaanisha hivyo, kumfanyia mahaba mume wake kiasi ambacho mume wake anatekwa kiakili kwa yale mapenzi. Hii hakuna shida, lakini sasa nataka uwe makini kwa kuhudumia mwanamke, lakini usikubali upelekwe mbio. Na mbaya ni hii sasa, ukafanyiwa sihiri. Sababu akishauriana pia wanawake anashauriana aende kwa mtaalamu ili mume wako asiwe yani au anakusikia. Yani sasa wao wanaambizana, hawaambizani umuongoze mwanamume, au wanaambizana ili jamaa, rafiki yangu mimi mume wangu sikiza, hanisikilizi kabisa, hanisikilizi mimi. Bwana anaambia sasa, ili akusikilize na akuheshimu, nenda kwa mtaalamu. Hiyo kuheshimiwa na kusikilizwa, hiyo maana yake ndio hiyo. Ukipata hela kwenye biashara, bwana, hizi ndo nimepata. Usifanye kitu, usijenge, usifanye hiki. Yani wewe ukiambiwa hela nyumbani, mama mkwe anataka hela, yani ni mbio. Kwa hiyo ni aina katika uchawi. Kuna uchawi wa sura hiyo, kuna uchawi wa sura hiyo. Kwa hiyo aina hizi za uchawi, na miongoni mwa uchawi ni kwenda kwa wapiga ramli au kwa waganga, kwenda kwao. Katika aina za wachawi ni hao wapiga ramli na waganga, na kwenda kwao pia ni kufuru. Sheikh anasema faman fa'alahu au radhiya bihi kafar, atakayefanya uchawi au akaridhia atakufuru. Faman fa'alahu, atakayefanya uchawi au radhiya bihi, au akauridhia uchawi, kafar, huyo atakufuru. Wadalilu ala kufri man fa'alahu au radhiyahu au ta'allama, dalili ya kukufuru atakayefanya uchawi, atakayejifunza au kufundisha ni kauli yake Taala, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Na wale malaika wale walikuwa wakiwafunza watu uchawi, walitumwa kama mtihani. Wama yuallimani min ahad, na wale walikuwa hawamfunzi yeyote, hatta yakula, isipokuwa mpaka waseme kumwambia huyo anataka kufundisha, innama nahnu fitna, sisi ni mtihani, fala takfur, usikufuru. Kuonesha kama kumbe kujifundisha uchawi ni kufuru, kumbe kujifunza uchawi ni kufuru. Na katika hii aya Kuna ishara sehemu tofauti tofauti zinazoashiria kwamba uchawi ni ukafiri. Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, maana Mayahudi wamefuata ma tatlu shayatin, vile wanavyosoma mashetani juu ya ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleiman, na wala hakukufuru Suleiman kwa kujifunza uchawi. Hapa kumbe sihiri, kufundisha uchawi na kujifunza uchawi ni kufuru, kwa sababu Allah anasema wama kafara Suleimanu, wala hakukufuru Suleiman, walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihir, lakini mashetani walikufuru kwa sababu walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Sababu yani sababu ya kukufuru kwa mashaitani walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo kufundisha watu uchawi ni ukafiri. Wama unzila ala almalakaini bibabil Harut wa Marut, na kilichoteremshwa kwa malaika wawili kwa Babil, Harut na Marut. Wama yualliman, na hawa pia wawili walikuwa hawafundishi yoyote, min ahadin hatta yaqula, mpaka waseme inna ma nahnu fitnatun fala takfur bitaallumi sihir. Maana sisi ni fitna, usikufuru kwa kujifunza uchawi. Kwa hiyo kujifunza uchawi ni sihir, ni kufuru. Hapa ni sehemu ya pili katika inapoashiria kwamba kumbe kujifundisha uchawi na kufundisha uchawi ni kufuru. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakajifunza kutoka kwa hawa wawili vinavyofarikisha baina ya mtu na mke wake. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayataallamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu. Hapa na kwa hakika wamefahamu laman ishtarahu, atakayeununua na kubadilisha kwa uchawi, mala fil akhirati min khalaq, hana yeye akhira nasib, fungu, hana fungu lolote, kuonesha kwamba uchawi ni kufuru. Maana mtu akhira kwa hana kitu alichokifanya. Wala bisa ma sharu bi anfusahum law kanu ya'lamun. Kisha sema walau annahum amanu wattaqaw lamathubatu min indillahi khairun law kanu ya'lamun ya ayyuhalladhina amanu akhir ma qala. Kuna mahala pia walau annahum amanu wattaqaw lamathubatu min indillahi khairun law kanu ya'lamun ya ayyuhalladhina amanu taqaw. Tayyib, mpaka hapo. Kwa hivyo uchawi, kujifunza, kufundisha ni kufuru. Hapa faida, kuna masala inaitwa nushra, tuliyosoma katika kitabu Tauhid. Nushra ni kuondoa uchawi kutumia uchawi. Sheikh Ibn Baz Subul Salam kurasa 148, Sheikh Al-Fauzan kurasa 152 wametaja swala hili. Mtu asema sasa mimi nimefanyiwa uchawi, nimemjua mchawi, nimwambia autoe au nakwenda kutibiwa uchawi, kwenda kwa mchawi. Au mchawi anasema mimi kazi yangu ni kutibu tu, mimi si uaji wala sifanyagi madhara. Tusema la yajuz, haifai. Ndivyo walivyosema ulama, haifai kuondoa uchawi kwa uchawi. Uchawi unaondolewa kwa njia ya kisheria ya ruqya, kisomo cha kisheria. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naktafi bihadha.